Utashiba milele. Tangazo, tangazo. Vote Awinja today na utashiba milele. Sikizeni, mimi mkinipigia kura, hizi miti zote mnaona ziko uchi, nitazitandika vitambaa. Na sio hiyo tu, mimi mkinichagua, kusiaga unga itakuwa bure. Yaani inamaanisha tutasiaga tukitumia AI.
Mwesh, usiwache ivata ya macho.
Unataka za macho na umefaa macho ine. Usijali, za macho utapata.
Mheshimiwa Awinja, mimi tangu mzee wangu aniache na watoto, naomba tu school fees.
Unaomba school fees na watoto sio wangu, ni wako. Usijali, school fees utapata.
Mimi nilikuwa nataka kupeleka mahari hii weekend, so nilikuwa naomba tu unisaidie.
Oh, unaomba nikusaidie kutoa mahari yako na bibi hatakuwa wangu. Nikuulize ndugu, ile wakati ulikuwa unatongozana na huo mwanamke huku jua utahitaji mahari, lakini usijali, mahari utapata.
Mhesh, usininunulie bundles ni post hivyo ndio nimekurekodi.
Hata huku kuwa live ndio watu wa dabdab. Aki machensi, haina neno, bundles atapata.
Mheshimiwa Awinja, nilipoteza mzee wangu na ninaomba unisindikishe kwa matanga Jumamosi.
Oh, umepoteza mzee wako na nikusiaka unasiaka tu unga. Sasa kwa hivyo unataka nikuja kwa mazishi ya mtu hata simjui, lakini haina shida, kukusindi nitakusindi. Alright, sawa sawa, haina neno. Nimesikia malalamishi na rambirambi zenyu. Ule wa bundles atashughulikiwa, wa school fees atashughulikiwa, wa kusindia atasindikishwa. Aya, we bodyguard, patia kila mtu haki yake.
Kweli nakupenda na lakini naogopa. Ni kweli nakupenda na lakini naogopa.
Bodyguard, mshukishe na hizo mapenzi zake za nini?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, mimi nataka niongee na Awinja bwana. Awinja ni kipenzi changu, acha kunipeleka haraka.
Enda unipendee from down there, ya? Yes.
Ai, mimi niliitisha school fees.
Mimi nimeitisha mahari.
Aya, order, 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 people of Mutungu Village. Hizo soda mumeshika hapo ni pesa. Sasa borako umenunua tu hiyo 300 ml na uhakikishe hiyo kifuniko yake ama hiyo kipekee pekele ni ya yellow. You stand a chance ya kukua millionaire. Na ninawaambia hivi, kama huyu wa bundles ama wale wa cash, kuna chances za kushinda cash instantly. Na pia kando na hiyo, kuna millionaire kila wiki. Sawa sawa. Badala ya kukaa hapa mkinisupalia mnang'etia, mungekuwa mshafungua masota zenyu muone mumeangukia nini. Unaona hiyo pekele hapo chini kuna code. Hiyo code unaituma kwa 40111, ama nitarudia kwa Rusungu, unaituma kwa 40111. Asanteni, asanteni sana. Vile mnavyoona, mimi sijakuja hapa kukupatia out hand.
Wish, ni handouts.
Hand out, out hand, potato, potato. Mimi nimekuja hapa kuwapatia nduano. Uende ukajivulie samaki yako na utashiba milele. Kura kwa nani?
Chama cha Idaywa.
Chama ni gani?
Chama cha Idaywa.
Dereva twende, chama ni gani? Kura kwa nani? Kura kwa nani? Kura kwa nani? Kura kwa nani?
Sisi ni wawili watoto wa Awinja. Mimi ni Marova last born wa Awinja.
Mimi ni Magemere, mtoto wa Awinja.
Baba hatumjui kwa kwa kwa.
Mama yetu na Awinja.
ni Awinja.
Ona sasa Messi na hii kichwa yake.
Hapana, huu ni Ronaldo.
Sawa. Jana usiku nimepiga mwanaume mwizi kuni.
Mwanaume? Kuni?
Na si ndio mwanaume jamaa alikuwa ameiba vitabu kwa library. Wakaniita. Nilimpiga tu kuni ya utosi. Jamaa alilia bana, like he has never cried before. Ah, ona vijana, vijana. Come to daddy. Kimbieni mkuje, kwani hawa vijana siku hizi hawana maadili ama ni mlifunzwaje shule? Ameno aliwaambia nilikuwa na push na yeye kweli. Same kwa grade Grade 4.
4.
Mmesoma haraka bana. You guys, I didn't expect you to be clever. Kwanza wewe Hope. Favor wewe ningeelewa, lakini wewe Hope hapana.
Hivyo.
Mbona mnaitwaje?
Naitwa Magemere.
Naitwa Marova.
Mama yenu kwani aliwabadilisha tena majina? Mama yao watoto ananitafutanga nini kusema tu ukweli Hope na Favor?
Wewe, na nitawabadilisha mpaka sura ukicheza na mimi. Pablo, si nilikukataza kwa watoto wangu?
Wewe mbona unabadilisha watoto majina?
Didn't I?
But the kids are enjoying my company. And you?
Kampuni gani wanaenjoy? Ni kampuni ya chumvi, ni kampuni ya unga iko hapa. Wanaenjoy nini? Eh? Unajiita hapa papa papa, umewafanyia nini? Eh? Hata diaper haujawahi kununua. Hao watoto hujui wanakula nini, wanafaa nini, wanasoma wapi, wanahitaji nini?
Si nilikutumia last year December 210.
210 what? Goats, cows, 210. Kwani ni mbegu ya kanyari?
Hey.
Kuja hapa unajikamba kamba. Ona baba.
Endeni nyumbani, wacheni deal na huyu mchanga.
No, Favor.
Sawa mama.
Wewe usiwahi kuita watoto wangu hiyo jina tena.
Favor, mnasikiza maneno ya wanawake nyinyi. Nani atawapeleka kutairi?
Umesikia? Wanaitwa Maroba na Magenyere. Oh.
Favor, nani atawatairisha?
Acha, endeni nyumbani.
Wacha waende basi.
Chandoni walienda na wakamaliza hiyo mambo bila wewe, bila wewe.
They are still my kids. They are still my kids.
Hakuna mambo ya kitu. Unasikia?
Hey.
Usiniletee upusi.
Majenga mchezo wewe lakini.
Na Papulo, unajua nimekumisi, twende nyumbani.
Na mimi sasa pia mimi nimekuwa nimekuja.
Ama twende kwako juu watoto wako kwangu.
Tuende.
Fanya hivyo. Wewe waje, unajua ile kitu macho zako zinanifanyianga. Ah. Ni nini wewe?
Wewe unasikizanga vitu za watu wakubwa nini?
Unasimama hapa bado? Eh? Ni nini wewe? Oh, unataka kuingia kwa hii mapenzi yetu ikuwe some tourism. Unataka ikuwe tourism. Kwenda huko mpeumo wewe. Na hiyo kipara yako ungejiambia uchome goalkeeper, mapao usiingie. Hebu enda, hata wewe sio type yangu. Ah, ngoja.
Atoa wapi pesa?
Hii ni yako.
Kwa wacha mchezo.
Wewe ni type yangu. Enda.
Nenda nyumbani.
So unasema aje?
Kanirudi kama pale TV yake.
Wewe waja. Watoto watatuona. Lakini choko mitati dogo mimi.
Waje niachie hapa. We!
Niangamize, niangamize, nimalize nifinyange.
Ende nyumbani.
Jogo mi twende unijogie kwako ama tujogo kwangu.
Wewe tubebe.
Tubebe yangu.
Hiyo wacha hapo.
Maroba chukueni, chukua huyu nampeleka kwa chief sahi. Chukua inaenda kutili naye. Umenizoea vibaya sana wewe.
Hopu.
Utajua wewe nani? Chukua ipeleke, mtu asikuite Hopu.
Hopu.
Utajua mimi ni nani?
Beba.
Huyu nampeleka kwa chief huyu. Anaenda kwa chief. Mimi ndo nakaa katikati bwana.
Unakalia katikati ujinga humu jamani kubwa tu.
Ah, Populo wewe unajua hizi ndio vitu zinatukosanishanga kila wakati.
Mimi nakalia katikati kusema.
Mimi nakaa katikati. You know what?
Nakalia katikati.
I am done. Wacha niende.
Basi kuja. Lakini usimshike.
Siwezi kumshika na mshika aje na nimekuangalia.
Hey, hey, unaninyonga.
Ujage ni kuchoko.
Wewe sukuma bikibiki tuende.
Ya wewe wacha. Uko na pale.
Mapera wanakulanga ya ngapi siku hizi?
Ile bora ni mapere ya chumvi, niko sawa.
Sawa sawa baby boy. Na sio kimbiza pikipiki.
Ango utaenda.
Sio kimbiza pikipiki.
Ni nini inakufanya? Ah, karibu sana, karibu sana mgeni wetu.
Asante. Naona nyinyi nawapendea sana kwa ukarimu wenyu. Na huyu bibi yako anajua kuandaa.
Ah.
Sana. Sasa hata leo ndio nzito zaidi. Ya, hii hutawahi sahau.
Asante. Asante. Babe.
Mnafanya nini?
Ah, leo tunainama.
Kwa nini?
Ndio lunch ipite.
Ni nini sasa mnasirika? Ni ukweli ndio chama iko kwangu tena. Kwa sababu gani? Mmesahau tulienda kwa Saituni. Mwanamke hapo amepika. Vyombo ni chafu. Anatufanyia juice ya mkorogo juice.
Guys, I apologize.
Ah, ulifanya vibaya.
Ah, pia nyi kwendeni. Kwani nitaomba msamaha mara ngapi?
Anyways, hii sio ndio kwa maana nimeita hii mkutano. Sababu niliita hii chama ni kwa sababu kusema ukweli hii chama yetu haina mwelekeo. Chama zingine zimejipanga. Wanachanga pesa, wananunua shamba, wanakatana. Sinachanga pesa, sinanunua matatu, siko kwa barabara. Sinachanga pesa, sinaweka kwa sako. Sisi tunafanya nini? Kazi yetu ni kukucha chama, kukula na kufanya fitina. Hiyo nimekataa. It's over.
Na unatusomea kama nani? Kwani wewe ndio chairlady wa hii chama?
Nani alikupea cheo?
Kama kuna kitu sitamaningi ni cheo. Sawa sawa. Hiyo uchea sitaki. I am leaderless.
Kwa nini unatupigia kelele na kuninyesha mvua ya mandazi?
Na ukicheza na mimi nakunyeshea mpaka mvua ya parapanda. Na hakuna mahali utanipeleka. Anyways, agenda number 1. Agenda number 1 ni kani? Tunafaa kujiuliza malengo ya hii chama.
Wait, speaking of malenge. Unakumbuka Muriuki mwenye alikufa? Unajua ni malenge ilimnyonga. Ni malenge ilimnyonga. Alafu bibi yake akawa anatuambia ati oh, alikufa na asthma. Ni yeye alimuua na malenge.
Alimuua. Hata wewe ukipatiwa malenge imekauka hautakufa.
Bila supu.
Lakini tuambieni ukweli shuwa, shida ya huyo mama ilikuwa wapi? Unapika malenge kwa kila kitu mpaka kwa salad. Hii salad ya wasungu anaweka malenge, chai ya malenge. Ai, it's too much.
Alimuua ni yeye. Mkae mkijua hivyo.
Hapana tu. Sio ndio kwa maana tuko hapa. Hizo ndio vitu tunakashifu kwa hii chama. Umbea, usabasi na fitina. Agenda, tuendelee. Tulikuwa tunauliza malengo ya hii chama.
Wapendwa, umesema chama nikakumbuka. Si mnajua Filigona?
Amefanya.
Si mnajua mtoto wake.
Amefanya.
Ako kwa ile chama.
Uongo.
Ni uongo gani? Mimi nidanganye kwa nini? Mimi ni mtu najua Mungu.
Ai, huyu mtoto atakuja kuua umama na pressure.
Unajua hiyo pressure yake ilitokana na nini? Ilikuja ile wakati mzee wake alimwacha.
Na ni kama huyu mama ako na laana ya kuachwa. Sasa mzee wake alimwacha, mtoto ndio amemwacha.
Ah, bata kwenda na huko akufe akitaka akufe.
Hapana, bani.
Huwezi ombea mwenzako kifo.
Si vizuri.
Mnajifanya, si ndio? Mumesahau kenye huyu mama alitufanyia, si ndio?
Lakini kukufa useme mtu
Hapana. Lakini Fanis, matamanio ya kifo kwa mtu mwingine sio kitu mzuri.
Ni matamanio mbaya.
Mwambie nilisema akufe na huko.
Ai, hapana.
Nivo. Hiyo kitu ndo mimi nakashifu kwa hii chama. Tutoke kwa umbea, tukuje kwa kitu imetuleta. Aya, agenda namba 3. Namba 2. Agenda namba
Agatha.
Umepimwa?
Kwani mtu kwa hii chama mtu hawezi kohoa?
Haiwezi kuwa hivyo. Ai, Agatha. Wewe ni kama huo mzee wako amekuletea maugonjwa wewe.
Bora si za zina.
Kwani hauna habari symptoms za magonjwa ya zinaa inaanzaga na kukohoa?
Mimi Onesmus wangu ninamjua vizuri.
Hata sisi tunamjua.
Onesmus wangu sio kwenda kwenda hivi.
Onesmus. Onesmus mmoja mwenye akisalimia wasichana wote lazima wagwaregware huku.
Usinikumbushe ile wakati tulikuwa na wewe pale kwa Mama Lea akisalimia ule msichana wake wa kasi akimdigidigi huku kwa makwapa ya mkono. Hivyo ndo alisalimia msichana wa Mama Lea akimdigidigi kwa njegeke ya mkono.
Bora nimewaambia Onesmus wangu ninamjua.
Kweli wewe ndo unajua Onesmus wako ndani ya nyumba, lakini nje ya nyumba nje ya nyumba anadigidigi wasichana kwa njegeke ya mkono. Ah, no, no.
Ya liposo.
Liposo limefika.
God damn it. Steaming hot.
Umetuletea tu mimi nahoja.
Nyinyi watu, hii ni ugali ya watu wawili.
Oh, huyu umemweza.
Mnako ya kipande.
Nini hiyo kijiko?
Hao ni Waluya mnajaribu.
Hii yani hii unachukua yenye nakutaka. Yenye unataka.
Ile unataka, niwe furahia.
Anachukua yangu.
Eh,
Iko na huku ni hiyo kijiko.
Nyinyi hamjui vile mmeniguza roho.
Ay, I didn't see that.
Nini?
I didn't see that.
Nini? Ah, hii. Uko free siku gani tukuje tukutembelea?
Si hata ukule kwanza ya leo usikie.
Unajua ati mara ya kwanza unaletanga kidogo.
Mimi sikuli tena.
Kama kidogo. Ngoja.
Mtoto wa huyu.